Takriban mwaka mmoja mzima sasa tumefanya safari tukiadhimisha mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Na katika safari hiyo tulipewa fursa ya kutafakari juu ya wasifu wa Mtakatifu Yosefu na nafasi yake katika kanisa. Siku moja muumini mmoja aliniuliza, hivi mbona hatumsikii Yosefu akisema chochote? Lilikuwa swali zuri, lilikuwa swali zito, lilikuwa swali la kutafakarisha. Leo katika masomo tuliyosikia, kwa namna ya pekee somo la Injili, tumesikia juu ya Mtakatifu Yosefu. Injili tuliyosomewa tunaweza kujipa uhuru wa kuiita ni Noeli ya Mtakatifu Yosefu. Lakini kabla ya kuzungumzia juu ya hicho tunachokiita Noeli ya Mtakatifu Yosefu, naomba nidokeze kwamba katika Injili tunazo fursa mbili ambazo tunasimuliwa juu ya Noeli, juu ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Kwanza, tunakuta habari za kuzaliwa kwa Mwokozi katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa mstari wa 26 mpaka wa 38. Hapo ni Maria anapashwa habari kwamba atakuwa mama wa Mkombozi. Na Maria anapopashwa habari anauliza maswali na anapewa majibu. Mahali pa pili tunapokutana na habari za kuzaliwa kwa Mwokozi ni katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Injili tuliyosomewa leo. Tofauti na Luka, hapa tunakuta Yosefu ndiye anayepashwa habari za kuzaliwa kwa Masiha, za kuzaliwa kwa Mwokozi. Na anapashwa habari akiwa katika mahangaiko, mahangaiko yaliyoendana na hali ya mchumba wake au ya mke wake. Alikuwa anafikiria nini cha kufanya, na katika mahangaiko hayo Mungu anajifunua kwake. Mungu anampa ujumbe. Mungu anampa dira na maelekezo. Anapewa habari ya matumaini, habari ya faraja, habari ya kumtia moyo. Usiogope, kwa kuwa mimba aliyonayo mke wako ni tunda la utendaji wa Roho Mtakatifu. Atazaliwa mtoto ambaye utampa jina lake Yesu, maana yake Mungu anaokoa. Na tunaambiwa kwamba akishapata ujumbe huo katika njozi, Yosefu anatoka katika mahangaiko yake, Anafanya maamuzi, anaamua kumchukua Maria na kuishi naye. Hapo ndugu zangu, tunaona Yosefu haulizi maswali, Yosefu hasemi neno, lakini Yosefu anatenda. Na anachotenda Yosefu ni utashi wa Mungu. Mungu aliyeamua kwamba Masiha azaliwe katika nyumba yake, basi yeye anamwangaza na kumwongoza. Nirudie tena kusema Yosefu anatenda anasema kwa vitendo, ambapo sifa zifuatazo zinajitokeza katika maisha ya Yosefu. Yeye ni mtu mwaminifu, na mwaminifu ni mtu wa Mungu. Yeye ni mfano kwetu. Hata sisi tunaitwa tuwe waaminifu, tuwe watu wa Mungu. Pili, Yosefu ni mtu mnyofu, hana hila ndani yake, hamtakii mwingine ovu au baya. Anatafuta mapenzi ya Mungu kwa ajili ya wenzake, na hicho ndicho alichotafuta kumhusu Bikira Maria. Hata sisi tunaitwa tuwe watu wanyofu, wanyofu wanaotenda atakayo Mungu, wanyofu wanaowatendea wengine mema. Jambo la tatu, Yosefu ni mtu wa haki. Ndugu zangu, neno haki ni neno pana, ni neno zito ambalo unaweza kuliandikia vitabu. Lakini kwa kifupi kabisa, atendaye haki ni yule anayewapa wengine mastahili yao. Mtenda haki huwapa wengine mastahili yao. Mungu ana mastahili yake kwetu kama viumbe wake. Lakini pia watu wenzetu walioumbwa na Mungu nao wana mastahili yao. Lakini pia viumbe vingine vilivyoumbwa na Mungu vina mastahili yao. Na uumbaji wote, mazingira yote yana mastahili yao katika maisha yetu. Tunaalikwa tujifunze na tupende kuwatendea wengine kwa haki. Tujifunze kuwapa wengine mastahili yao. Tujifunze kuwapa viumbe mastahili yao. Tujifunze kuyapa mazingira yetu mastahili yao. Yosefu alimtendea Maria kwa haki. Na wewe kuanzia nyumbani kwako, mahali pako pa kazi, na popote pale unapokuta unawajibika, tenda haki, kwa sababu Mungu ambaye peke yake ndiye haki kamili anataka sisi watoto wake tutende kwa haki. Tumwombe Mtakatifu Yosefu atuombee na atufundishe kuwa watenda haki. Sio tu watenda haki, watetea haki, na pia tuwe wajenzi wa haki. Kwa namna hiyo tutajenga ulimwengu ambao ni bora zaidi, ulimwengu unaomtukuza Mungu, ulimwengu unaowajenga, kuwahifadhi na kuwapa amani watu wote wa Mungu. Ndugu zangu, hizo ni baadhi ya sifa za Mtakatifu Yosefu ambaye kwa unyenyekevu mkubwa alimpokea Masiha, Mwokozi wa ulimwengu, na mama yake mpendwa, akawatunza, akawahudumia kwa jina la Mungu na kwa sifa na utukufu wa Mungu, akiwa kama baba mlishi wa Yesu. Huyu baba mlishi wa Yesu tumepewa sisi wanadamu, sisi wana kanisa, awe mlishi wetu, awe mwombezi wetu na awe mwalimu wetu katika safari yetu ya imani, safari yetu ya ushuhuda, safari yetu ya kuujenga utawala wa Mungu. Ndugu zangu, tunapohitimisha adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Yosefu, tumshukuru Mungu kwa safari aliyotujalia kuifanya tukiandamana na Mtakatifu Yosefu. Tumuombe Mungu aendelee kutudumisha katika maisha yanayozifuata nyayo za Mtakatifu Yosefu. Lakini pia tunapohitimisha adhimisho la mwaka wa Mtakatifu Yosefu, naomba niwakumbushe na niwakumbushe kama wana kanisa na kwa namna ya pekee kama wana kanisa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni kweli tunaadhimisha hitimisho au kilele cha mwaka wa Mtakatifu Yosefu, lakini maadhimisho kuhusu Mtakatifu Yosefu yanaendelea, kwa sababu Yosefu anayo nafasi yake ndani ya kanisa, haiishi leo. Hiyo ni nafasi ya kudumu. Kwa hiyo nawaalika tuendelee kumwomba Mtakatifu Yosefu amuombee kila mmoja wetu, ampokee Kristo kwa unyofu, kwa imani na kwa haki kama alivyofanya yeye. Tuliombee kanisa liweze likafuata nyayo za Mtakatifu Yosefu na kuwa kweli mwili wa Kristo unaomfuata Kristo na kulitukuza jina lake. Aidha, tuiombee nchi yetu ambayo leo tunapoadhimisha kilele cha mwaka wa Mtakatifu Yosefu, nchi yetu inafanya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Namshukuru Mungu kwa miaka 60 ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa ni miaka ya amani. Bila shaka tumekuwa na nyakati zetu ngumu na kamwe hazitakosekana, Lakini kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu na ya Mama Bikira Maria, mama wa Mwokozi, tumeweza tukavuka. Basi Mtakatifu Yosefu na Mama Bikira Maria, ambaye nchi yetu ilikabidhiwa kwake na Baba Mtakatifu Yohane wa 23 mwaka wa 61, iendelee kuonja amani, faraja na usitawi wa kweli. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu zangu, tusimame tuikiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,